Tuko hapa Muhola ambapo tumetia timu hapa, timu ya 4A9 chini ya TR Msigwa, ambapo tumefika katika soko hili la samaki hapa Muhola, maeneo ya Muhola shuleni. Tumekuja kuzungumza na wananchi wa Tanzania ambao Watanzania asili kabisa, ambao tumekuja kuzungumza nao kujua maoni yao, ushauri wao, nini cha kumwambia TR Msigwa juu ya tiba yake ya 4A9. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza nao na watatoa maoni yao au ushauri juu ya 4A9. Pembeni yangu niko na mama hapa ambaye nitakwenda kuzungumza naye. Mama, habari?
Salama, habari ya kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Zamda Saidi Nyama, natokea Maendeleo Msikitini.
Unajishughulisha na shughuli gani hapa? Wewe ni moja kati ya wafanyabiashara wa samaki hapa?
Ndiyo, mimi ni mmojawapo wa mfanyabiashara ya samaki kama uliponikuta hapo.
Sawa. Katika maisha tu ya kawaida huko unakotokea nyumbani kwako, una familia kwa ujumla au upo tu mama kama mama?
Na
Sawa, una familia ya watu wangapi hapo nyumbani?
familia ya watu watano na mimi mwenyewe wa sita.
Sawa. Mama, ningependa kufahamu wewe unaelewa nini juu ya 4A9?
49 naielewa kutokana ni kwamba mimi niligundulika na sukari 2011, ilikuwa mwezi wa 4. Katika kuhangaika hangaika tukasikia matangazo hayo, afu kuna mama jirani yetu ambapo sasa hivi ni marehemu Sharifa Kisoko, aliniambia ni kwamba yeye kuna tiba amezianza za 49 kipindi hicho mwaka 2013. Ikabidi na mimi nikaa nimetoka nikaenda mpaka maeneo ya Kibaoni kwenye ile ofisi yao, nikaonana na kipindi hicho alikuwa mhudumu ni huyu Mpapai. Kweli nikamwelekeza akanielewa, ikabidi nianze pale dozi kichupa. Nilianza kimoja kwa shilingi 20,000. Nikaja nikaendelea kutumia kikaisha, nikaenda tena nikanunua kichupa cha pili, nikanunua kichupa cha tatu. Kukakaa yakaja tena matangazo ya kwake huyo huyo Msigwa, tukawa tumesikia kuonekana huyu wakala huyu nani huyu Mpapai, kuonekana ni kwamba amegundua tena kuna dawa tena nyingine asilia inaitwa Super Power. Basi sikuweza tena kufuatilia na nilikuwa sielewi kama nitampata wapi tena, kwa sababu yeye tayari alishatoka kwenye kitengo hiki akawa ameingia kwenye kitengo kingine. Basi ikabidi tuingie tu kwenye tiba zingine asilia zingine, lakini leo naona Mwenyezi Mungu amewaleta tena mawakala hawa na kuanza kunioji, ndo nikapaswa niwaelekeze hicho kitu. Sasa ni kwamba nachoomba labda kama kuna hizo dawa, kama ni kweli bado anaendelea hizo 49, azipunguze bei moja. Mbili ni kwamba atoe matangazo kama wanavyotoa wenzie sehemu mbalimbali, iwe vijijini, mijini, sehemu zote, ili watu wajue kuwa 49 bado ipo tena. Ndo maoni yangu ni hayo tu.
Sawa. Sasa baada ya kipindi kile kutumia 4A9 hizo chupa tatu afu baadaye ukaacha. Sasa baada ya zile chupa tatu kutumia, je, maendeleo uliyaonaje?
Namshukuru Mungu, maendeleo nilikuwa nimeyapata yalikuwa sio mabaya, ni mazuri. Labda kama ningepata tena ile hali ya kumaliza dozi kama nilivyoelekezwa, labda ningeweza kupata unafuu zaidi. Lakini sasa niliumba kuonekana ni kwamba yule mwakilishi alikuwa kwenye 49, mara tukasikia tena kwenye Super Power. Sasa ni kwamba kama nilipata kigugumizi fulani nikaamua tu kuachana na hicho, lakini ni kwamba nilikuwa nimepata unafuu fulani. Kwa hiyo ndo hivyo.
Najua mama wewe ushatumia hizi dawa za asili sasa ambazo za miti hizi tunasema.
Sasa kuna utofauti wote ambao unauona kati ya dawa hizi za asili mitishamba tofauti na hizi dawa za kimagharibi tunaziita hizi za mahospitali, humu mfano mahospitali ya kiserikali, utofauti wake wewe unauonaje?
Utofauti upo kana kwamba dawa za hospitali ni vile vidonge, lakini dawa hizi za mitishamba ni miti ambapo ni miti asilia. Kwa hiyo utofauti unawepo. Kwa sababu mimi hapa nilipo ni kwamba sio kama ninatumia dawa za hospitali, natumia dawa hizo hizo za asili. Kana kwamba mpaka ninaendelea kufanya shughuli zangu kama hivi mnavyoniona hapo. Ni dawa za asili, sio za hospitali.
Sawa. TR Msigwa na timu yake tunatembelea Watanzania kukusanya maoni, kujua wananchi wana maoni gani, wanamwambia nini TR Msigwa kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Katika kuelewa kwako au kuona kwako, ulishawahi kuona kuna matabibu wa tiba zingine kuwatembelea wateja wao tofauti na TR Msigwa kama hivi ambavyo tunawatembelea?
Sijaona, naona kama tangu nilipoanza kutumia dawa za watu wengine sijaona kuonekana labda mawakala wakapita sehemu za kutembelea wateja na kuanza kuuliza uliza maswali, sijaona. Kana kwamba ninazidi tu kuwaombea hii 49 izidi kuwa juu zidi ya watu wengine, kutokana na jinsi mlivyokuwa mmepata mwamko wa kuonekana binadamu wana shida hizi, ngoja tujitolee kuonekana kuna moja mbili tatu kama hivi mlivyokuwa mmefanya nini, mmeamua kututembelea. Mimi ninawaombea mzidi kututembelea mara kwa mara ili tupate ile hamasa ya kuonekana ni kweli 49 ipo juu kama ilivyokuwa mwanzo.
Unawaambia nini sasa Watanzania ambao wana matatizo huku lakini mpaka sasa hawajafika kwa TR Msigwa kupata matibabu, unawaambia nini?
Ni kwamba ninachowaambia, ninawashauri ni kwamba tuendelee na huyo Dr. Msigwa na hiyo 49 tuendelee kufanya nini? Kuifuatilia kwa zaidi yale masharti anayetugaia dokta, watuelekeze jinsi ipasavyo tupate kuyafuata ili tupate unafuu zaidi.
Shukrani sana mama.
Asante, nashukuru na nyie pia.
Asante.